Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa, ndugu yangu mwenezi wa taifa Chama cha Mapinduzi, ni kushukuru sana kwa kuwaza kututembelea jimbo la Kawe, hasa kata ya Bunju, ukiwa safarini kuelekea kwenye ziara. Nikushukuru sana kwa kufikiri kwamba sisi wanakawe tunafaa kwa muda huu kuwa na wewe, kupita utusalimie. Ndugu zangu watu wa Kawe, tumpigie makofi makubwa mwenezi wetu wa taifa kwa kuamua kutuona Kawe na kupita kutusalimia. Kama unavyofahamu ndugu yangu mwenezi, hapa Kawe au Bunju ni eneo la kisiasa ambalo nimewekwa hapa na Mwenyezi Mungu kwa wakati, na kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu taifa, wewe una mkono mrefu kuliko mkono nilionao mimi. Kija kuzungumza tu, ningekuomba sana, hapa kwetu mambo yanaendelea vizuri. Wakati tunachukua eneo hili kisiasa, tulikuwa hatuna maji, sasa tuna maji. Tulikuwa na mambo mengi ambayo sina haja ya kuelezea ambayo yalikuwa na mapungufu, lakini sasa tuko sawa. Na kwa kawaida watu wanasema mtu asijisifu kwa mambo aliyofanya, anatakiwa ajisifu na kuongeza bidii kwa mambo anayotakiwa kufanya. Lakini ndugu yangu mwenezi, kwa sababu wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu, ni vizuri nikwambie kwamba wana CCM wa kata ya Bunju na jimbo la Kawe kwa ujumla, hapa tumejenga chama. Mpaka leo tumejenga matawi ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya 42 kwa fedha zetu sisi wenyewe kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hili jambo limeleta chachu kubwa kwenye jimbo letu, na tumekijenga chama na tumemjenga Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa makusudi ya kuokoa wakati, niseme tu machache ambayo wewe unaweza kutusaidia, kwa sababu unaingia kamati kuu, unaingia halmashauri kuu ya chama, utusaidie kwa habari ya barabara za jimbo la Kawe. Barabara zetu zote zimekuwa mbovu kwa sababu ya mvua iliyonyesha kupita kawaida. Hata hatuwezi kusema barabara hii na ile au hii. Kimsingi barabara zote ni mbovu kwa sababu ya mvua nyingi ambazo zimepita, lakini tunajua kwamba baada ya mvua kuisha iko mipango madhubuti ya kushughulikia barabara. Lakini na wewe mwenezi wangu kule uliko unaweza kuendelea kulisemea tena na tena. Jambo lingine ambalo kwa sababu wewe una mkono mrefu kuliko mkono wangu, tuna vivuko vingi sana ambavyo vimekatika kwa sababu ya mvua zinazonyesha. Unakuta eneo moja na eneo lingine haliwasiliani, tunahitaji vivuko. Ninakuomba unapokwenda kule, unapozungumza na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mbunge wako unisemee kule, semee barabara zetu, mvua tu ikikamilika tutaweka sawa. Lakini pia mwenezi wangu nikupe matumaini, nisiwe mbunge wa kutoa kero tu. Wakati mimi nachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, niliahidi kwamba nitanunua greda, mota greda kwa ajili ya kuchonga barabara. Habari njema nilionayo sasa hivi ni kwamba mota greda imepaki nyumbani kwangu, inasubiri tu pakauke, alafu tuanze kushughulikia barabara zetu za jimbo la Kawe tukisaidiana na halmashauri. Lakini pia mwenezi wangu nikupe matumaini mengine juu ya chama chako kwamba tuliwashawishi halmashauri ya Kinondoni na wenyewe wanunue greda, na wenyewe tayari nimeongea na mstahiki meya kwamba mwezi huu greda ya halmashauri itaingia. Tutaunganisha greda ya halmashauri, greda ya mbunge wa Kawe Askofu Gwajima, zitaungana kwa pamoja, zitaingia mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, kusaidia kuondoa kero ya barabara iliyopo, ili wenye viti wetu wa serikali ya mtaa uchaguzi utakapofika tuwapige wapinzani wetu watoke vumbi na tushinde asubuhi. Kwa sababu hiyo nakushukuru sana mwenezi wangu, karibu sana Kawe, tunakupenda sana, na naomba tumpigie mwenezi wetu makofi makubwa. Kawe oye! Lede oye! Asante sana.
Na najua mmekaa kwa muda mrefu. Tungekuwa na mkutano jioni, maana tungekuwa na nafasi nzuri zaidi. Lakini la kwanza niwashukuru, pamoja na jua kali, lakini nimekuja si kwa sababu yangu, kwa Sababu mnakipenda Chama cha Mapinduzi na mnampenda mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia. Na kwa sababu hiyo ninaomba niwashukuru. Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitoa kwa muda wenu na kwa nafasi zenu kushiriki nasi katika ujenzi wa chama. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru kwa kuendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, kwa kuamini madiwani, kwa kuamini wenyeviti wa mitaa na kwa kuamini wabunge wetu na mwenyekiti wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zanguni, duniani kote hawajawahi kumaliza matatizo. Hata mataifa makubwa tunayoyakimbilia kuyaomba bado yana changamoto. Nilikuwa nasikia Rais wa Marekani anajadili namna gani wanataka kujenga barabara na madaraja kwenye nchi yao Marekani, na wako kwenye ujenzi wa nini? Wa barabara. Tafsiri yake ni kwamba changamoto haziwezi kuisha siku moja, zinaendelea kuwepo kutokana na idadi ya watu, kuwepo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuwepo pia kutokana na hali ya kiuchumi. Vinginevyo tungeweza kujenga lami kote. Lakini imefanyika sana na Mheshimiwa mbunge aliposema ya kwamba tayari kupitia nafasi yake mwenyewe kaishanunua kanunua nini jamani, kwa lengo la kufanya kazi ya kuondolea adha wananchi wote. 2025 tutawapima wabunge, tutawapima wawakilishi, tutawapima na madiwani namna gani wanatatua changamoto za wananchi wao na jinsi gani wako mstari wa mbele kukijenga chama chao. Sitabeba mzigo,kila mtu atabeba mzigo wake. Tutakupima kwa kazi, sio kwa maneno, sio kwa kugawa kanga kwenye kipindi cha uchaguzi na kuwarubuni wajumbe. Na kazi ya mbunge kwa lugha nyepesi ni kupambania mgawanyo wa keki ya taifa. Ukiona mbunge amechukua hatua ya ziada ya kutoa pesa za kwake, maana yake hayo ni mapenzi yake zaidi kwa waliopiga kura. Chama kilihoji swala la kukatika katika kwa umeme litakwisha lini? Chama kilihoji miradi hii mikubwa ya umeme itakamilika lini? Lakini chama kikahoji pia gharama za upatikanaji wa umeme zitakuwa ahueni kwa mazingira yetu. Lakini chama kikahoji pia wananchi wataendelea kuunganishiwa umeme na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania vina umeme. Maswali haya yalikuwa ni ya msingi sana kwa nafasi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kuhoji juu ya wizara na kupata majibu. Wamesema ya kwamba mwezi huu na mwezi ujao mitambo ile mikubwa kati ya mitambo 8 au 9 inaanza kuunganishwa na kutestiwa ili tuweze kwenda kwenye njia na ndoto yetu ya matumaini ya kuwa na umeme mega 2115 ambao historia hii haijawahi kuandikwa tangu mwasisi wa taifa letu. Lakini pia iko miradi mingi na wametuonyesha historia nzima ya kwamba kwa nini kila kipindi umeme unapatikana na baadaye umeme unakuwa mchache, umeme unapatikana na baadaye unakuwa mchache. Jibu jepesi tulilopata ni kwamba kulikuwa hakuna mkakati wa muda mrefu, kulikuwa na mikakati ya muda mfupi tu. Kuna DMDP ambayo ni phase 2, lakini la pili kuna TARURA zilizo chini ya Wizara ya TAMISEMI zikiongozwa na Comrade Mchengerwa na wenyewe na bajeti yao. Nitamletea katapila 20 kwa muda wa wiki nzima.
Na hizo katapila ninamkabidhi. Yuko wapi yule mtu wa TARURA? Leo siku gani shehe? Leo Ijumaa. Nataka Jumanne ya wiki hii nione katapila zimegawana mitaa kwa ajili ya kurekebisha barabara zote za jimbo la Kawe ambazo zina changamoto. Sasa nimenong'onezwa tena na mheshimiwa mbunge ya kwamba ndugu yangu, bado migogoro ya ardhi nini, sio cha Simba, sio DDC, sio wapi, kote huko Nyakasangwe bado migogoro. Sasa mimi sio afisa ardhi wala mimi sio waziri wa ardhi, lakini mimi ni msemaji wa chama kinachotawala. Na Samia ndiyo mwenyekiti wetu, analiongoza jahazi la chama. Oh, CCM ndiyo chama, CCM ndiyo chama,
CCM yajenga nchi.
CCM ndiyo chama,
CCM yajenga nchi.
CCM ndiyo chama, CCM oye!
CCM yajenga
Vizuri sana kiongozi wangu.
Mheshimiwa Waziri, niko Bunju. Umesema uko Dar es Salaam?
Ndio, nipo Dar es Salaam.
Bunju huku kuna migogoro mingi mingi sana. Nafikiri wewe kwa kazi unaoifanya utakuwa umeshakutana nayo.
Ni kweli kabisa.
Sasa kama uko Dar es Salaam, sasa hivi saa ngapi jamani?
Ndio,
Kama uko Dar es Salaam sasa hivi saa 7. Mimi baada ya dakika 10 mkutano wangu hapa Bunju unaisha.
ndio, ndio.
Naomba tupishane. Mimi naondoka Bunju, wewe unaingia. Kutana na mbunge, uende leo nikuone ukitoa kauli juu ya migogoro ya ardhi iliyoko maeneo haya. Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Sawa, sasa hivi namwelekeza katibu MPS, tafutie katibu, namwelekeza katibu sasa hivi apange ziara, nitajiondosha baada ya dakika kutoka ofisini hapa dakika 50, saa 8 kamili nitakuwa hapa.
Angalau tuanze kumaliza migogoro. Migogoro ya ardhi hii, migogoro ya ardhi hii inanyima watu utulivu. Migogoro ya ardhi hii inanyima amani. Wakati mwingine inaondoa mpaka maisha ya watu. Lakini mbaya kuliko, wakati mwingine naacha watu wakiwa masikini. Sio serikali ya Dr. Samia.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube,